Ni maadui, banaanza ishi munyumba ni maconflits. Bibi na bwana banaanza ishi maconflits, banakuwa maadui. Eske hizo buadui ziko mwa hiyo nyumba kweli? Bwana atakapokuja atakunyakua na ule uchungu wote uko nao, na ile mastresi yote uko nayo, na ile uadui yote nye uko nayo, haitawezekana, hautanyakuliwa. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Tutaenda kusoma tena katika kitabu cha Mezali 17 na mstari wake wa 22. Twende kusoma tusikie Bwana anasema nini juu ya moyo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Moyo, haleluya. Sikia, sikia gisi Bwana anasema hapa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Soma tena pale usikie. Anasema hivi, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Anasema moyo uliochangamka, moyo safi, moyo mzuri ni dawa ya mwili wako wote. Anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana anasema linda moyo wako. Moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliovunjika, moyo uliovunjika unavunja mifupa yako. Na ndiyo maana Bwana anasema tulinde mioyo yetu, kwa maana katika roho zetu ndio kunatoka maisha yetu yote. Batu leo biko na mapresha. Ile presha ilianzia wapi? Katika moyo. Batu leo biko na kisukari. Ile sukari ilitoka wapi? Katika moyo. Batu leo biko na magonjwa ya mifupa. Tunasikia Biblia inasema aseme moyo wenye kuvunjika unakausha mifupa. Batu leo biko wanagonjwa marematisme. Batu wanagonjwa mifupa ya migulu, wanagonjwa mikono, wanagonjwa mifupa inaluma, migulu, magoti inaluma. Ni nini? Oh, nilishakomala, niko na miaka mingi, mifupa njoo maana nilishazeeka, njoo maana mifupa inaluma. Hapana. Bwana anasema ni moyo wako umeshavunjika. Moyo wako ulishavunjika, na ndio maana mifupa inaenda kukuluma, inakausha mifupa. Mifupa haina tena mafuta, mifupa haina tena mai, mifupa yako inakauka. Njo unasikia rematisme, mifupa miguu inaluma, mgongo unaluma. Hapana, ulishavunjika moyo. Magonjwa mengi tunayapata, utakuya kukutana batu balishavunjika moyo. Bamama bengi banaishi katika ndoa, mioyo ilishakavunjika, matatizo yanaingia, kupooza inakuya, presha zinakuya, matansio zinakuya, masukari zinakuya, magonjwa inakuya kubatu kwetu. Sie juu ya nini? Ni juu magonjwa yanakuya mengi, ni juu ya nini? Moyo umevunjika. Moyo ukikuwa mzuri, maisha yako yatakuwa mazuri. Sikia gisi anasema hapa, sikia anasema hapa, gisikia moyo anasema hivi, moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo wako ukichangamka, moyo wako ukikuwa mzuri, mwili wako wote utakuwa mzuri na mbingu yako itakuwa sawa. Hautakuwa na magonjwa ya mapresha, hautakuwa na mifupa, hautagonjwa marematisme. Kwa maana moyo wako, Biblia inanambia aseme moyo wako, moyo wenye kuchangamka ni dawa. Na chini hapa anasema moyo wa kuvunjika unakausha mifupa. Angalia sasa magonjwa yenyewe nakutesa. Angalia sasa gisi magonjwa yenyewe nakutesa ni nini? Moyo wako ulivunjika fasi moya hivi. Pengine watoto yako walivunja moyo wako, pengine mume wako amevunja moyo wako, pengine mke wako alivunja moyo wako, pengine familia yako imevunja moyo wako, pengine kule kukazi wamevunja moyo wako, pengine rafiki yako amevunja moyo wako.
Na ndio maana unajikuta unakuwa hauna tena uchangamshi, moyo wako unakuwa na uchungu, magonjwa yanaanza kuya, nakuwa na presha, nakuwa na vitu gani, nakuwa na vitu gani. Kuko fasi kwenye balikuvunja moyo. Na bamama bengi mumandoa banavunjika mioyo, ndoa mingi sana zilishavunjika mioyo, hiyo mioyo yenyewe zilishavunjika vunjika. Bwana anasema moyo wako uulinde, uweze kuchangamka, itakuwa dawa. Ukiona mwili wako unachangamka, utakuwa na maisha mazuri, hautapata magonjwa. Kama hauna stress, kama hauna uchungu ndani ya moyo wako, utaona unakuwa na afya mzuri, kila kitu unakifurahia, utafanya kazi ya Mungu kwa bidii, utafanya kila kitu. Kwa maana batoto ya Mungu, nibaulize kwanza, Bakristo, wakati uko na mastress, wakati uko na matatizo, unaweza hata kuomba? Hata kuomba hautaweza, hata kusoma neno hautaweza, kwa maana moyo unaumia, moyo unavunjika. Hata kusoma Biblia watoto ya Mungu sitaweza. Kuko wakati na mie moyo unakuwa kunavunjika, kuko wakati nakuwaka na mastresi, na nikikamatika tu na ile mastresi, batoto ya Mungu, sitasoma neno, sitaomba, kupiga magoti nashindwa, moyo wangu nauma, moyo wangu nauma, moyo wangu unauma, unavunjika, sitaweza kusoma neno, sitaweza kuomba, sitaweza kufanya kazi ya Mungu, na kuko saa yenye sitaweza kuya hata kumutandao, kuya kufika hapa niambie watoto neno la Mungu, sitaweza. Kwa maana mbele ya kukuya hapa naangalia kwanza moyo wangu, moyo wangu uko hai. Mbele ya kufika hapa mbele ya watoto ya Mungu naangaliaka kwanza moyo wangu uko hai, sina stress, moyo wangu hauna uchungu, hakuna mtu mwenye sikusamee, hakuna mtu mwenye nilitia kwa moyo wangu. Nikikuwa na mtu mwenye nilitia mu moyo wangu, nikikuwa na mtu mwenye alinikwaza, kama sikumsamee, sitakuya hapa kumtandao. Nita make sure mpaka tunatengeneza mi naye. Nikishatengeneza ninakuwa na uhuru, mwili wangu unapata dawa, roho yangu inapata dawa. Ninakuya sasa mbele zenu na moyo wangu unachangamka, moyo wangu uko safi, nakuja kutoa neno la Mungu. Siwezi kuja hapa na kusema neno la Mungu na kusoma neno la Mungu na moyo wangu unabeba vikwazo, unabeba batu kumoyo, nakosa kusamee, niko na uchungu, siwezi pita hapa, siwezi kuya hapa na moyo wangu naweka. Siwezi kamata neno la Mungu, Biblia ile niweze kusoma na moyo wangu umevunjika, siwezi. Ndio maana batu bengi maisha yabo inaharibika. Batu bengi wanashindwa kufanya kazi kwa bidii. Batu bengi wanashindwa kufanya maisha yabo. Juu ya nini? Mioyo ilishakavunjika. Dada, moyo wako ukivunjika hautafanyikiwa mu maisha. Utakuwa masikini. Utakuwa masikini. Utakuwa masikini wa roho na masikini wa mwili. Kwa maana moyo wako umevunjika. Lakini moyo wako ukichangamka, moyo wako ukikuwa safi, mambo yote yanakuwa safi. Biblia inanambia hapa 22 inasema nini? Anasema moyo wa kuchangamka ni dawa. Kumbe kama uko na presha, changamka. Kama uko na kisukari, changamka. Kama uko na magonjwa ya mifupa, changamka. Bwana anasema kuchangamka ni dawa. Hapana saa yote hivi mie wabo, mie wabo, mie wabo, utagonjwa. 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 Bwana anasema moyo wa kuchangamka ni dawa, lakini moyo wenye kuvunjika unakausha mifupa. Ndio gisi neno la Mungu linasema. Tutaenda tena kusoma ingine kitabu. Tutasoma 11 mstari 11 na mstari wa 7 wa 17. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mezali 11. Twende kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Tunasoma kwa jina la Yesu. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Haleluya, asante Bwana. Mwenye rehema huitendea, aseme Mungu wangu, wanirudie hapo. Maneno yanakuwa butamu, watoto ya Mungu, nasikia butamu ya kusoma neno. Sikia. Aseme hivi. Aseme, nasoma kwa jina la Yesu. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake.
Unasikia gisi Bwana anasema, aseme Mungu wangu, nirudie tena hapo, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Bwana anasema mwenye rehema anaitendea nafsi yake mema. Hautendee nafsi ya mtu mwingine, nafsi yako. Ndio gisi wanasema mwenye rehema. Dada, usiposamee unaangamiza nafsi yako. Usiposamee mtu wowote mwenye alikukosea, unaangamiza nafsi yako na hautamuona Mungu. Unakatala kusamee marafiki yako, unakatala kusamee ndoa yako, unakatala kusamee majirani wa rafiki yako, watoto yako. Bwana anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, anasema hivi, mwenye rehema hutendea mema nafsi yake. Ukisamee unatendea nafsi yako mema. Usiposamee unaangamiza nafsi yako na hautamuona Mungu. Kumbe inatubidi tuweze kusamee ili tutendee nafsi zetu, roho zetu mema. Unaona sasa, ukikatala kusamee roho yako weye peke inafanya nini? Wenje unajiua. Kihombo ni kyako, wenje unahomba. Wakati utakuwa kuna waka katika ile moto, wakati utakuwa kuna lungula mwa ile moto, mwenye anajiangamiza ni nani? Ni weye peke. Ingelikuwa heri magharibi ya leo, ingelikuwa heri magharibi ya leo. Ponya moyo wako, samee, ufurahishe roho yako. Ndio gisi Biblia inasema hapa, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Mwenye rehema, mtu mwenye anasamee, anasikia amani, anasikia furaha, moyo unachangamka. Angalia sasa, tangu likatalaka kusamee wale watu, tangu likatala kusamee bibi yako, watoto yako, marafiki yako, tangu likatala kusamee marafiki zako, angalia maisha yenye uko nayo. Uko na maisha ya mastress, uko na magonjwa, hauna furaha, hauna amani. Kwanza ukimwona tu ule mtu pale pale, roho yako ba inapasuka mtumbu. Juu ya nini? Hauna amani, unakuwa mkosa amani. Tena unakosa amani na nani? Wewe peke unajikosesha amani. Ukimwona tu ule adui yako pale pale, roho bwa inatoka mtumbu. Juu ya nini? Unakosa amani kwa maana umekatala kumsamehe, umekatala kumrehemu. Biblia inasema, anasema mwenye rehema, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Ukisamehe unafaidisha roho yako. Ukisamehe roho yako inapata amani. Ukisamehe unafurahisha nafsi yako, haitapata magonjwa. Na Yesu atakapokuja utanyakuliwa, utaenda naye. Ukikufa leo utalala mahali pema peponi, kwa maana umetendea nafsi yako mema. Hapana kujiumiza wewe peke mama, hapana kuumiza moyo wako wewe peke, hapana kuumiza moyo wako wewe peke. Patia nafsi yako raha, changamka, changamka, furahi, hapana kuwa na stress. Tutasoma tena kitabu cha wapi? Tutasoma tena kitabu cha Zaburi. Tutasoma tena kitabu cha Zaburi, Zaburi 102 na sura yake na sura ya 4. Amen, amen, amen. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 102 na mstari wake wa 4. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka, naam, ninasahau kula chakula changu. Tutaongeza kusoma, turudilie mara pili. Wewe peke ukamate nawe kitabu chako usome, usikie mzuri, pengine mie nasoma mubaya. Sikia gisi inasema hapa, moyo wangu umepigwa, moyo wangu umepigwa kama majani na umepigwa kama majani na kukauka, naam, ninasahau kula chakula changu. Uko nasikia maneno ya moyo, moyo wako umepigwa. Aseme moyo wako, aseme inayo Bwana. Anasema hivi, Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka. Moyo wako umepigwa kama majani na kukauka. Hata kula chakula chako unasahau kula chakula. Unasahau kula chakula cha kwako. Juu ya nini? Moyo umepigwa. Moyo wako unapigwa, unakauka. Hata kula unashindwa. Ukikuwa na mastresi, hata apeti ya kula hakuna. Ukikuwa na stresi, hata kula hautaweza. Hautaweza kula. Moyo wako unakauka. Bwana anasema magharibi ya leo, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Amen. Kitu gani mara mingi kinatuletea moyo wetu kuangamia, moyo wetu kukuwa na maneno mengi? Wakati wowote kuko mambo yenye tunaangaliaka ndani ya macho yetu. Kuko vitu hivi vitatu vyenye vinanajisi mioyo yetu. Biblia inasema hivi, anasema hivi, maneno yote yenye yanatokaka ndani mwetu njo yenye inatunajisi. Aseme wale wa mitume Mafarisayo walikuwa wanatembea na Yesu Kristo, bakamwambia Yesu, mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa mikono? Njo gisi wale mafarisayo balimwambia nini? Balimwambia Yesu Kristo, mbona aba ba mitume banafunzi bako banakula bila kunawa mikono? Bwana Yesu akawajibu. Sikia neno yenye Mungu aliwajibu. Sitasoma maneno, nikisema nisome tutaenda mbali sana. Akasema hivi, anasema kitu kinamtia mtu unajisi sio kukula bila kunawa mikono. Kitu kinamtia mwanadamu unajisi ni maneno yenyewe inatoka katika kinywa chetu, njo yenye yanatutia unajisi. Dada yangu, mama yangu, maneno yote yenye tunaongeaka njo yenye yanachafuaka mioyo yetu, yanachafua nafsi zetu. Roho zetu zinachafuka kutokana na maneno yenye tuko tunaongea. Sio kukula bila kunawa mikono njo itakutia unajisi. Hapana. Njo kisi Bwana akajibia Mafarisayo aseme kila neno yenye inatoka katika kinywa cha mwanadamu njo inamutia unajisi. Tuangalie maneno yote yenye tunaongeaka ba mama. Maneno yenye tuko tunaongea iko inaumiza mioyo yetu. Maneno yenye tunatoa katika vinywa vyetu vinaumiza mioyo yetu. Maneno yenye tuko tunatoa njo yenye inaharibisha maisha yetu. Njo maana Bwana anasema ni afadhali kunyamaza, ni afadhali kubakia kimya kuliko kuongea. Ni afadhali kunyamaza kimya kuliko kuongea. Ya pili ni nini? Ni macho. Macho yako enye inaona mambo mengi yenye macho yetu yanaona, mambo mengi yenye macho yetu yanaona yanaendaka kuchafua roho zetu. Nafsi yako inaharibika. Nafsi yako inaharibika kutokana na maneno yenye, mambo yenye tunaonaka mabaya mabaya kumitandao. Macho yako yanaangalia nini? Mapornografi. Macho yako yanaangalia nini kumitandao? Kusimu yako macho yako yanaangalia nini? Bile vitu venye tunaangaliaka kumacho binachafua nafsi zetu. Unapasha kuangalia unaangaliaka nini juu ya kulinda moyo wako. Juu ya kulinda moyo wako, angalia ni mambo gani yenyewe unaangaliaka kwa macho yako. Macho yako yakiona, moyo wako unachukia, unaharibika. Macho yako yakiona mambo fulani, moyo wako unaharibika. Angalia wakati tunaibaka masimu za mabwana yetu. Tunaibaka masimu za mabwana yetu wakishalala, tunaiba masimu, tunaanza angalia. Niangalie mwanamke gani mwiko naongea na bwana yangu. Huyu mwanamke huyu ulishapenda kuibeba bwana ya watu. Ngoja niangalie bwana wangu aisha lala. Niangalie. Unakuna mchungulia bwana wangu alishalala. Naangalia, naangalia. Unakia kukutana kusimu. Unakia kukutana kusimu, kanamke kashamwambia, "Papa, I miss you. I love you so much papa. Nakukumbuka mume wangu. Uko wapi chéri wangu? My everything. Uko wapi rafiki yangu? Nisikuone depuis jana unanipigia simu. Chéri wangu, mbona onekane siku hizi sikuone? Huku unanipigia simu jana ulifanya pale pale." Ukishaona vile moyo wako Unavunjika pale pale, hautakuwa na furaha tena na bwana yako, hata kulala naye tena hautakuwa na furaha naye, hata kumsogelea pale kukitanda hautakuwa na furaha naye. Unaanza waza, moyo inaanza waza, moyo inaanza chamuka, moyo inaanza chamuka. Akikujibia mama biko angalia huko, niache yangu, niache yangu. Nini? Mbona tulikuwa tu sawa hivi? Ni nini? Niache yangu bwana, we ulale tu, niache yangu. Nini mama? Mama pale pale moyo ulishavunjika. Mambo yenye tunaangalia, mambo yenye tunasikia, masikio yetu tunaipatia nani? Masikio yetu inasikiaka nini? Maneno ya bongo, maneno ya busutwa, yale maneno yenye unapenda kusikiliza yanavunja moyo. Tunapenda kusikia sikia bali tusema nini? Tunapenda kusikia, tunapenda tujue banani wenye biko banaenda na babwana yetu. Ile mambo inafanya nini? Inachafua mioyo yetu. Bwana anasema linda moyo wako kuliko yalindayo yote. Mioyo yetu ba mama inavunjika. Ba mama bengi biko mu mandoa ndoa, mioyo yao ilishavunjika. Habana tena matumaini, walishakuwa na maregret. Biko wanajuta, nilikutana naka na huyu mtu juu ya nini? Juu ya nini mimi na regrete nishakuwa na watoto 10? Aba watoto nitababeba wapi ningekuwa iko baba watoto kama mimi siko na huyu bwana? Mioyo ilishavunjika. Kupenda kujua, kupenda kusikia, kupenda kuangalia kila kitu, kila kitu, kila kitu. Mioyo inavunjika. Bwana anasema tulinde mioyo yetu. Watoto ya Mungu, haviko virahisi. Tunaviongea tu, haviko virahisi. Haviko virahisi. Muisikie tu, musikie tu watu wanaongea mkinywa, me haviko hizi. Ndio maana mlisikia niliwaambia ndoa mingi hazitamuona Mungu. Kwa maana tunaweka, tuko na mambo, hatusamee. Sikia gisi tulisoma neno la Mungu pale likasema, aseme mwenye rehema anaponya nafsi yake. Mwenye rehema, mtu mwenye hesabu mabaya anaponya nafsi yake. Nasikia anachoka na kuikala watoto ya Mungu. Mungu anisimame kidogo. Aseme mtu mwenye hasamee, mtu mwenye hasamee, mtu mwenye hana rehema ya kusamee watu wengine, anasema moyo wake ulishavunjika. Kumbe moyo wa kuchangamka ni dawa. Dada, tujikaze, tulinde mioyo yetu. Kataza macho yako yasione mabaya, kwa maana Mungu niwaambie watoto ya Mungu, munaona Mungu anatamani hizi roho zetu. Mungu iko anatamani roho zetu, na shetani anatamani roho zetu. Maana yake kuko roho mbili. Mungu anatamani roho yangu, shetani naye anatamani roho yangu. Amen, amen ba mama. Bwana anatamani roho yangu, shetani naye anatamani roho yangu. Sasa hapa wewe uko mtu moya, me Mungu anakutamani, shetani naye anakutamani. Hapa sasa ni kuangalia roho yako utaipatia nani? Utapatia nani roho yako? Kwa maana Bwana alishasema linda moyo wako wote. Shetani naye iko anatafuta nipe na mie moyo wako. Sasa ukikuna angalia mambo mabaya, unampa shetani moyo wako. Ukisikiliza mambo mabaya ya busutwa, unampa shetani moyo wako. Haleluya. Ukiangalia mambo mabaya, unampa shetani moyo wako. Huku Bwana naye anataka moyo wako. Ukisema uangalie mambo mazuri katika macho yako, unampa Bwana macho yako. Ukisikiliza neno la Mungu, unampa Yesu moyo wako. Ukisoma neno la Mungu, macho yako yanaangalia neno la Mungu, unampa Yesu maisha yako, unampa moyo wako. Sasa uangalie sasa vitu vyenye uko unafanya. Eske hivi vitu vyenye niko nafanya, nampa shetani moyo wangu au niko nampa Mungu moyo wangu? Angalia sasa moyo wako unaupatia nani? Na ile chuki uko nayo, kutokusamea uko nayo, roho mubaya uko nayo, bwivu uko nao, uchawi uko nao, roho yako unaipatia nani? Angalia vitu venye uko unaangalia ku mitandao. Angalia vitu venye uko unaangalia ku mitandao. Angalia vitu venye uko unaangalia ku telefone yako. Roho yako unaipatia nani? Kwa maana shetani anatafuta roho yako.
Shetani iko anatafuta roho yako, Mungu naye anatafuta roho yako. Jiulize sasa, unapatia nani moyo wako? Batu bengi walishavunjika mioyo. Yesu anakuya magharibi ya leo, anasema tuweze kutengeneza mioyo yetu. Anasema tutengeneze mioyo yetu, kwa maana njo kwenye kunatoka chemchemi ya uzima. Yesu akikutana moyo wako uko safi, atakunyakua. Bwana Yesu akikutana roho yako iko safi, atakunyakua. Anasema atakunyakua kama roho yako itakuwa safi. Connexion haiko bien. Ya connexion haiko bien. Amen, amen ba mama. Nawaza tunasikia, tunasikilizana. Tunasikia, tunasikilizana. Heri walio na mioyo safi. Heri walio na mioyo safi. Heri walio na mioyo safi. Heri walio na mioyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hao watamuona Mungu. Amen. Kuko batu bengine biko na matatizo ya kuvunjika moyo. Unajua wakati moyo wako unavunjika, huku nakutana batu bengi biko na ile magonjwa, batu biko na magonjwa ya mifupa, banawaza banagonjwa mifupa juu ya miaka kuwa mingi. Hapana, ni kuvunjika moyo. Mtu akishavunjika moyo, na waza tulisoma neno la Mungu, aseme moyo wenye kuchangamka ni dawa, lakini moyo ulishovunjika inavunja mifupa, inakausha mifupa, mifupa inakosa maji, mifupa inakosa mafuta. Na ndio maana unakia kukutana batu bengi ni magonjwa, batu wanajana magonjwa juu ya nini? Balishavunjika mioyo. Kuko mtu mwingine, nikwambie ingine tatizo ya mtu mwenye alivunjika moyo. Kuko batu benye banavunjika mioyo, unakia kukutana ni batu wa kusahabu sahabu, ni batu wa kusahabu sahabu, ni batu benye banapenda kusahau. Unaweza kuwa unakuwa na fungulo, uko na fungulo, unasahau kwenye uliiweka. Unakuya una ni mtu mwenye anakuwa na sababu sababu, ulikuwa na franga mu mikono, kisa kidogo unaisahabu. Kuko wakati unaenda mushope, unaenda kuuza chakula, unafika mule mushope, benye ulifuata mule musope unasahabu. Manake unakuwa mtu wa kusahabu sahabu. Sio kusema ulishakomala, hapana. Bengine wanasema ni kukomala, hapana, sio kukomala. Ni kuvunjika moyo. Batu benye balivunjika moyo, aba kwake wanakumbuka vitu. Manake ile kuvunjika moyo inaribisha nafsi yote, inaribisha mwili yote. Lakini neno la Mungu kitabu cha Mezali kinasema, anasema moyo wenye kuchangamka ni dawa, inatunza mwili mzima. Connexion haiko bien hata. Ni dawa. Ni dawa mwili da, nani?
Moyo wa kuchangamka ni dawa kwa bale batu bote benye banakuwaka balishavunjika moyo. Ukikuwa ulivunjika moyo, hautafanya kitu mu maisha yako, hautafanya hata kitu kimoya mu maisha yako, na kazi ya Mungu, na kazi yako ya kimwili, na kazi yako ya maisha, hautafanyaka kitu, kwa maana ulishakavunjika moyo. Na biashara vyako ulishavunjika moyo, hautafanya kitu. Na ndio maana Bwana anasema tukitaka maisha yetu ya wokovu yakuwe mazuri, tukitaka maisha yetu ya kimwili yakuwe mazuri, anasema tulinde mioyo yetu kuzidia kila kitu. Mama, linda moyo wako magharibi ya leo. Linda moyo wako magharibi ya leo. Linda moyo wako magharibi ya leo. Ni neno Bwana lileta kwako na kwangu. Bwana anakuja kuchukua hizo roho. Sasa hizo roho Bwana atazikutana ziko sawa, atakutana hizo roho ziko na amani. Anasema nimewaachia amani. Ukijikuta hauna amani, hautamuona Mungu. Yesu akikuja kuchukua kanisa, hautanyakuliwa, kwa maana hauna amani. Hauna amani. Na kukosa amani inatoka wapi? Inatoka ndani ya moyo. Moyo wako kama una amani, mwili wako wote unagonjwa. Moyo wako kama una amani, vitu vyote vinaharibika. Amen, amen. Amen, amen. Tutasikia mwimbo kidogo kwanza hapa na tunaenda kumaliza, watoto ya Mungu. Amen, amen.
Heri walio moyo safi,
Nasikia
Watavikwa taji, wakifika mbinguni watapanguzwa machozi yo. Watavikwa taji, wakifika mbinguni watapanguzwa machozi. Heri yo, wenye moyo safi, hao ndio. Heri walitakaswa na damu ya Yesu yo.
damu ya Yesu
Wenye moyo safi, hao ndio. Haleluya, watamuona Mungu Baba yo. Haleluya.
ndio batamuona Mungu. Benye moyo safi ndio batamuona Mungu. Usipokuwa na hiyo moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako. Usipolinda moyo wako hautamuona Mungu.
Shida zitakuwa kamwe tukifika kwetu mbinguni. Shida, shida yo, shida na matatizo. Shida, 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 shida yo, shida zitakuwa kamwe tukifika kwetu ni furaha tele. Tutaongeza kusikia vita tukifika mbinguni yo.
Tutapumzika
Tutaongeza kusikia tena vilio tukifika mbinguni. Imani shida,
shime kabisa.
tutaongeza tena kusikia magonjwa tukifika kwetu.
Linda moyo wako,
Shida, shida yo, hazitakuwa kamwe. Kwetu ni furaha tele tele.
chunga moyo wako kuliko uyalindaye yote.
Shida, shida, shida yo, hazitakuwa kamwe.
Moyo njo kila kitu.
Kwetu ni furaha tele.
Ukineglige moyo wako hautamuona Mungu. Anasema ni heri wenye safi, benye roho, benye moyo safi ndio watamuona Mungu. Benye moyo safi ndio benye watamuona Mungu. Usipolinda moyo wako hautamuona Mungu. Benye moyo safi, tujikaze batoto ya Mungu, ba mama, tuache makonflit, tuache bwivu, tuache roho mubaya. Benzako tu banapata, mwenzako anaolewa, roho inakuuma, hautamuona Mungu. Kiburi, roho mchafu, kutokusamehe, hautamuona Mungu.
Busutwa, kuweka maneno kuroho. Unasema hautasamea, unashakatala kusamea, unasamea unafiki. Bwana naona moyo wako hautaenda naye. Samee, tosha mambo yote kuroho. Hacha unafiki, hacha uchungu, hacha mambo yote mabaya ndani ya moyo wako. Linda moyo wako. Bwana anakuja na mawingu, anakuja kuchukua wale wote waliofua nguo zao katika damu ya mwana kondoo. Tutasoma andiko ya mwisho. Tutasoma andiko ya mwisho. Amena. Twende kusoma katika kitabu cha Ufunuo 3. Tunasoma katika kitabu cha mwisho cha Ufunuo, inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, na ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moyo wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujue ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi, haleluya, na mavazi meupe upate kuvua aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama nasimama mlangoni. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitamridhia kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Naye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na pamoja ameketi juu ya kile kiti, na yeye aliyeketi alionekana. Tuachie pale, ukipenda kuendelea utaendelea. Amen, amen. Ukipenda kuendelea utasoma maandiko yote hapa, inasema mzuri sana. Nasoma ine nimalizie. Ine inasema hivi: na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti niliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari. Ukipenda kusoma utaendelea, mtoto wa Mungu, usikie gisi Bwana iko anasema katika ya maneno yote. Bwana anasikia, anasema usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwa maana moyo ndio inabeba vitu vyote. Ule moyo wako ukifanya kuwa mgumu, hautamuona Mungu. Bwana atakuja, hata tupeleka. Tujapofanya mioyo yetu kuwa migumu, Bwana hata tuchukua. Anasema mioyo, linda moyo wako. Magharibi ya leo tunafika mwisho wa ibada yetu magharibi ya leo. Mungu akubariki mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana wewe mulisikia neno ya leo. Usineglige, usisikie na kutupia. Bwana anasema tusiwe watendaji tu, bali tusiwe wasikiaji, tuwe watendaji.
Neno magharibi ya leo Bwana anasema tufanye nini? Tulinde mioyo yetu. Mama, linda moyo wako. Ile ndoa isikuwe chanzo ya kukosesha umilele. Bale batoto yako basikuwe chanzo ya kukukosesha umilele. Ule mume wako asiwe chanzo ya kukukosesha milele. Ile familia yako isikuwe chanzo ya kukukosesha milele. Linda moyo wako. Mambo ya mabibi na mabwana ni hapa kudunia. Lakini mambo ya nafsi yako, mambo ya umilele wako ni wewe peke binafsi. Na ndio maana Bwana anasema hakuna mwenye atalinda moyo wako, wewe peke ndio utalinda moyo wako. Mungu akubariki, akuwezeshe, akutie nguvu uweze kulinda moyo wako, na mimi niweze kulinda moyo wangu. Tusipolinda hizi mioyo hizi, tuombe sana, twende kukanisa, tufanye mazuri, lakini kama mioyo yetu haitakuwa safi, tujue kama tunaenda kupotea milele na milele, hatutamuona Mungu. Ukiona unakwala, ukiona unakwaza mtu, ukiona mtu akikukwaza, hata kama hana dhamiri ya kuomba msamaha, wewe mfuate, uende tengeneza naye. Mwambie nataka nitengeneze na Mungu, nampa Mungu moyo wangu, sitaki kumpa shetani moyo wangu. Rafiki yangu nisamee, watoto yangu nisamee, mume wangu nisamee. Pale pale unafika unasikia amani, unafika unasikia mwili wako unachangamka. Unasikia mwili wako unachangamka, roho yako inachangamka, kwa maana umeomba msamaha, kwa maana umetengeneza na ule mtu. Hata ukimwona roho yako itamfurahia, kwa maana umemsamehe, roho yako inabakia safi. Penda kutengeneza kila saa. Anasema ni heri beli benye wanaendelea kufanya nini? Kusafisha mavazi yao. Anasema wenye kuiba wazidi kuiba, na benye kufua mavazi yao, wenye kujitakasa bazidi kujitakasa. Zidi kujitakasa mama, zidi kujitakasa moyo wako, endelea kuchunguza moyo wako ili atakapokuja kukute uko tayari, moyo wako uko safi, moyo wako hauna hasira, moyo wako hauna kutokusamee, moyo wako hauna manunguniko, moyo wako hauna uchungu. Bwana kutani moyo wako hauna uchungu. Jua kutengeneza kila saa, asubuhi, midi, magharibi, asubuhi, asubuhi, samee, nisamee, nisamee, nisamee. Nisamee na kusamee, nisamee na kusamee, nisamee na kusamee, ya kutoka ndani moyo wetu. Tusiwe na uchungu, tulinde mioyo yetu. Mungu awabariki sana. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa maana ulikuwa pamoja nami. Baba yangu, asante baba yangu. Nakushukuru kwa maana umetia maneno mengi katika kinywa changu. Baba yangu, maneno hayo yawe yako yasiwe yangu. Yawe na nguvu na uweza Baba, yatakapoingia katika mioyo ya watoto wako Bwana, baweze kuyakamata, basinione mimi mama niona, bakuone wewe Bwana. Acha neno hili Baba, nguvu na mamlaka liweze kutoboa mioyo yao, liweze kupenya ndani mwao Baba, liweze kuleta matunda mazuri Bwana, ili watoto wako wote waweze kunyakuliwa. Nikasoma neno lako Bwana, ukasema uvumilivu wako ni wokovu wetu. Ukasema unavumilia kwa maana, unavumilia kwa maana unataka sie bote tufikie toba. Baba, tunasema asante kwa maana uko mvumilivu na unaendelea kutuvumilia kila siku. Baba, tunakuomba tuwezeshe Papa, tusaidie Baba, hatutaweza sie peke. Acha Roho Mtakatifu aweze kutusaidia, maana tumevaa mwili wa uchungu, tumevaa mwili wa dhambi, hatuweze sie peke, bali tunataka moyo wako, tunataka Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia tuyaweze Baba. Habiko birahisi, habiko birahisi, kwa maana tuko hapa chini ya jua, tuko na mwili Baba, tuko na mwili Baba, tusaidie ili tuweze kuyatenda yaliyo yako Bwana, tusiyatenda ibilisi. Baba, ninataka nikupe moyo wangu magharibi ya leo. Mama, patia moyo wako Mungu, mupatie Mungu moyo wako magharibi ya leo. Baba, tusaidie, hatutaweza sie peke Bwana. Baba, ninakushukuru kwa maana ulikuwa nasi kuanza nasi na kumaliza nasi. Video hii Baba ninaifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Nafunika msikilizaji na mwenye ataifuata nyuma Baba, ninamfunika naye na damu yako Yesu Kristo. Atakaposikia neno hili Baba, asibakie gisi iko, aweze kukamata hatua Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Hata kaikamata video na kuifanya mubaya Baba, akukamate kwanza wewe Baba, ninaifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Tunamaliza na wewe, tulianza na wewe na tunamaliza na wewe Baba. Tunakushukuru Baba, kwa maana ni wewe Mungu, hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe. Basi Baba, tunaomba machache kupitia jina lako Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tunafika mwisho ya ibada yetu magharibi ya leo. Ba mama, Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Charlotte, Mungu akubariki dada, tulikuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Robert, tulikuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Maria Kasongo, tulikuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Nadia, Mungu awabariki nyote, mwe wote mwenyewe tulikuwa na mweye. Louise, mwe bote, Mungu awabariki. Julienne, Mungu akubariki sana. Da Francine Kakozi, Mungu awabariki sana. Kibibi, Mungu akubariki sana mtoto wangu.
Mungu awabariki sana. Neema Grace, Mungu akubariki sana. Karibu tena sana, asante sana, ninawashukuru sana, na Mungu aweze kuwalinda. Tulinde mioyo yetu. Yesu anakuja na mawingu, anakuja kutuchukua, anakuja kuchukua kanisa lake. Watoto ya Mungu, tuache distraction. Bwana anakuja, tuweze kulinda mioyo yetu hivi tuweze kupokea Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hatutampokea Bwana. Pasipo Roho Mtakatifu hatutaingia mbinguni. Tujikaze, tuache mioyo yetu iwe safi, ili Roho Mtakatifu awe ndani mwetu tuweze kunyakuliwa na Bwana. Kwa maana Bwana akasema bale benye biko na roho wake njo watoto yake. Sasa utakuwa na roho wa Mungu aye, na unabeba mambo hapa ya Bwana yako, ya watoto yako, ya marafiki. Utabeba Roho Mtakatifu ataikala wapi? Hana nafasi. Bwana anaikala muroho za batu benye biko safi. Yesu anaikala katika roho za bale batu benye banajitakasa, bale batu benye banakubali kusamee, bale batu banakubali kuomba msamaha na kushuka na kunyenyekea. Roho Mtakatifu anakuja kufanya makao yao ndani mwao. Usiposamee, usiposamee, haleluya, usiposamee, Roho Mtakatifu hatapata nafasi ndani mwako. Jikaze usamee, Roho wa Bwana aweze kupata nafasi mwake, Roho Mtakatifu aweze kuikala ndani mwako. Usiposamee na uchungu na uchungu na uchungu, Roho Mtakatifu utamsikia. Utasikia tu batu biko na Roho Mtakatifu, utasikia tu batu biko na Saint Esprit. Wewe hautaipataka hata siku moja, utabakilia kinywa tu kuongea, kwa maana unakatala kusamehe, unakatala kusahabu. Moyo wako unajaa na maneno, ulishakuwa na magonjwa ya mapresha, masukari, mabinini, nyumba yako inakuwa farmasi, kukunywa madawa kila siku kila siku. Juu ya nini? Moyo wako umeshavunjika. Angalia magharibi ya leo, nini ilishavunja moyo wako? Kitu gani kinavunja moyo wako? Juu ya nini hauna amani, hauna furaha tena? Juu ya nini? Kontrole nini ilishavunja moyo wako, ili yale magonjwa yatoke, presha zitoke, kisukari kitoke, mifupa yako ikuwe sawa, ili mpe Roho Mtakatifu apate fasi ya kuikala. Roho Mtakatifu mutasikia tu story. Bale banakuwaka na Saint Esprit, bale banakuwaka na Roho Mtakatifu, bale banakuwaka hivi. Utaisikia story, lakini hautaonaka Roho Mtakatifu mu maisha yako. Usipokuwa na moyo wa kusamehe, usipolinda moyo wako, njo kunatoka chemchemi za uzima. Bwana anasema mulinde, nulinde moyo peke, Mungu hatalinda moyo wako. Njo kwenye kuko shida pale. Moyo njo kwenye kuko mbingu, njo kwenye kuko uzima wa milele. Mwanafunzi umwe akamuuliza Yesu, tumalize tumalizie pale. Mwanafunzi akamuuliza Yesu, akamwambia hivi, mwanafunzi akamuuliza Yesu, nifanye nini niweze kuingia mbinguni? Sikia majibu ya Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, ufalme wa mbinguni hauji kwa kuuchungua. Ufalme wa mbinguni hauji kwa kuuchungua. Njoo ule pale, ufalme wa mbinguni njoo ile, mbinguni njoo ile, mbinguni njoo ile. Bwana akasema ufalme wa mbingu hauji kwa kuuchungua. Ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yenu. Huku natembea na ufalme wa mbingu. Haleluya Bwana. Jiulize sasa, utatembea na ufalme wa mbinguni ndani mwako aye? Na hizo chuki, na hizo uchungu, kutokusamehe, bwivu, roho mchafu, buchawi, upendo hakuna. Utatembea na mbingu? Hautatembea naye. Yesu akamwambia ule mtumishi, ule mwanafunzi, akamwambia mbingu iko ndani mwenu. Mbingu iko ndani mwenu. Na mbingu ni nini? Mbingu ni nini? Mbingu ni Yesu Kristo ye peke. Mbingu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuwa ndani mwako, wewe unabeba mbingu, unamubeba Yesu Kristo, unamubeba Mungu, unabeba mbingu yote huku unatembea mtoto wa mfalme. Mapepo yakikuona yanakimbia, kwa maana unabeba mbingu, unamubeba Yesu Kristo, unamubeba Mungu. Jiulize sasa, utabeba mbingu na ile roho mbaya nyoko nayo, na ile uchungu uko nayo, ma stress, roho yako imeshachafuka, ulishavunjika moyo. Jiangalie magharibi ya leo, nini inavunja moyo wako, ili Bwana aweze kufanya makao ndani mwako, ili mbingu zishuke, Yerusalemu mpya iweze kuikala ndani mwako. Mbona unaweza Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni mbingu mzima unabeba mtu. Na kwa kusema ubebe Roho Mtakatifu, kwa kusema ubebe ile mbingu, kuna gharama. Aseme ni mji wa samani, mji wa gharama.
Hakuna kinyonge kitaingia katika ule mji. Ni mji wa gharama, mji wa kupambwa. Bila gharama hauingie. Bila tufanye gharama hatutaona ule mji, tutapotea milele na milele mumoto. Tuko tunalalamika yo yo yo, kisha unajuta na ulikuwa unapoteza muda na ile hasira ushabebea mwenzako kuroho, haupendi kumsamehe. Mambo ya miaka 10 unakataa kusamehe mwana yako, miaka ya 20 mwana yako unakataa kumsamehe, bibi yako unakataa kumsamehe, unasema kifo njo mie hata kufa sitakusamehe. Nakwambia mbingu hautaibeba, Roho Mtakatifu hautambeba, hautabeba Yesu Kristo ndani mwako. Uko nani? Wala mie niko nani? Na uchungu wenye niko nayo, hasira zenye mimi nayala nazo, chuki zenye mimi nayala nazo, roho mchafu zenye mimi nayala nazo, sitabeba mbingu. Siwezi beba mbingu. Kwa maana ukibeba mbingu unambeba Yesu mzima iko na weye. Uko bukazi uko na mbingu, unalala uko na mbingu, unatembea uko na mbingu, uko mugari uko na mbingu. Uko nani? Ulifanya gharama gani? Bwana anataka tufanye gharama. Ni mji wa gharama. Pasipo gharama, negligence tu hivi, batutokee kule. Biko anatuambia tuambia maneno, niko naambia maneno ya ukweli. Enye kesho siku moja utasema yes, yalikuwa kweli. Utashangaa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tujitoe kwa Yesu, tumpe maisha yetu. Aweze kutuponda na kutufinyanga. Atoe hizi hasira ndani mwetu, uchungu ndani mwetu, kutokusamehe. Bwana tusaidie, atuwezeshe watoto ya Mungu. Mungu akubariki mama, na wazo utakamata hatua dada. Kontrole moyo wako magharibi ya leo. Angalia venye viko ndani mwako vitoki kwa jina la Yesu Kristo. Tosha chungu, tosha, samee hata bila kushinda, mwambie Baba nisaidie, kwa maana haviko hizi. Kuko watu biko wanakoseana, mtu anakukosea kosa mpaka unasema hii moya hii si yue, unashindwa kumsamehe. Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi weza. Haukuna mwenyeko kimwili anaweza weza, mpaka uwe na Mungu ndio utaweza. Kwa maana batu biko wanafanyiana mambo ya unyama, batu wanafanyiana mambo mabaya. Aba babibi betuko nabo, babwana betuko nabo, biko wanafanyiana mabaya mpaka unashindwa kusamehe. Sasa pasipo Roho wa Mungu hautaweza kusamehe. Ni kumwalika Bwana, sitaweza mie peke, nisaidie papa. Biko vigumu baba, biko vigumu. Penda kusoma neno la Mungu, utasikia sauti yake, atakufariji, atakwambia gisi yeye ni baba wa kisasi. Anakwambia vita si vyako, vita ni vyangu, hata mimi nitakulipia kisasi. Vita vyetu si vya nyama na damu. Bwana anasema vita vyetu ni vya kiroho, atatupigania. Benye vinatushinda Bwana atatupigania. Ukisoma hii neno utafika unaacha, unasema kumbe Bwana njoo wa kisasi. Kumbe Bwana njoo mwenye vita, yeye njoo kamanda wa vita, Bwana wa majeshi. Kama wanasema ni Bwana wa majeshi, atashusha jeshi za mbinguni zitakupigania. Wewe kujipigania hautaweza. Mungu awabariki, ninawapenda. Tukisema tuongee hapa mpaka asubuhi tutaongea. Mungu awabariki. Bye bye, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Oh Mungu wangu we, Mungu awabariki. Kaka yangu Ngimbi, Mungu akubariki. Louise Jeanne, Mungu.